Mimi naitwa John Walter. Karibu ni kujuze taarifa mbalimbali nilizokuandalia kwa siku hii hapa ya leo. Vipo vigezo na taratibu za kuanzisha ama kupandisha hadhi mamlaka za serikali za mitaa. Mamlaka za serikali za mitaa huanzishwa kwa kuzingatia ibara ya 145 na 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hizi zinaelekeza kuanzishwa kwa vyombo vya serikali za mitaa katika eneo la mikoa, wilaya, mji na kijiji. Ili kutekeleza matakwa hayo, sheria za serikali za mitaa zimeweka masharti, misingi na taratibu za kufuatwa katika kuanzisha mamlaka za serikali za mitaa. Utaratibu wa kuanzishwa kwa mamlaka hizo ni mapendekezo au maombi ya kuanzisha mamlaka hizo kupata ridhaa ya wananchi kupitia vikao vilivyowekwa kisheria katika ngazi za vijiji, kata, katika kamati ya maendeleo ya kata WDC, halmashauri yani baraza la madiwani, wilaya, kamati ya ushauri ya wilaya DCC na kamati ya ushauri ya mkoa RCC. Mwaka 2020 Oktoba 25, akiwa katika kampeni akiomba kura kuwania kiti cha urais, hayati Dr. John Pombe Magufuli, kufuatia maombi ya wananchi kuhusu kupandishwa hadhi kijiji cha Magugu kuwa mji mdogo wa Magugu,
Kwa jina naitwa Daniel Sillo, ndio mbunge mteule wa jimbo letu la Babati Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kushukuru sana wewe na Halmashauri Kuu ya Taifa kuniteua na kuniamini kuwa mgombea ubunge wa jimbo letu la Babati Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio haya basi kuna changamoto chache. La kwanza, Mheshimiwa Rais, watu wa Magugu wanaomba sana mji wao Magugu kwa sababu na wananchi wengi na wana kituo cha afya na mazingira mazuri, basi wanaomba upande hadhi na kuwa mji wa mamlaka kidogo ya mji.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli aliahidi mji huo kupandishwa hadhi na kuwa mji mdogo wa Magugu.
Magugu oye! Kwa mfano, kuna ombi la kata ya Magugu kupewa hadhi ya mji mdogo kama kwa vile ongezeko limekuwa na watu wengi. Ile ndugu zangu, naweza nikasema hata hapa hapa nitawapa mji mdogo wa Magugu. Kwa hiyo wasaidizi wangu waandike hilo kwamba mara baada ya kuapishwa Magugu utakuwa mji mdogo. Magugu oye! Au nimefanya vibaya? Haya.
Katika vigezo vya kuanzisha mamlaka ya mji mdogo, yani Township Authority, mamlaka ya mji mdogo ni mamlaka ya serikali za mitaa iliyopo kwenye mamlaka za wilaya. Mamlaka hizi zinaanzishwa pale ambapo palikuwa ni kijiji ambacho kimeanza kuendelezwa na kuwa na mazingira ya kimji. Na waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa amepewa madaraka ya kutangaza kijiji au vijiji vilivyofikia sifa zilizowekwa kuwa mamlaka za miji midogo. Na vigezo hivyo ni pamoja na idadi ya watu wasiopungua 10,000, kuwe na huduma za jamii kama shule ya sekondari, kituo cha afya na mahakama ya mwanzo, kuwe na soko pamoja na maduka ya rejareja yasiyopungua 5 na eneo iliyo na makao makuu ya kata au tarafa. Wakiwa katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa yani RCC katika mkoa wa Manyara, swala hilo pia walizungumza na kueleza hatua iliyofikia. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati, Anna Mbogo, hapa anaeleza mchakato ulivyo.
Joseph Pombe Magufuli aliwaahidi wananchi wa Magugu kwamba kata hiyo itapandishwa hadhi kuwa mamlaka ya mji mdogo. Kwa hiyo baada ya maelekezo hayo, mchakato uliendelea kwa kufanya vikao katika vijiji vya kata ya Magugu na vijiji vyote viliridhia kwamba mchakato huo uendelee, na kwa mujibu wa mwongozo wa mwaka 2014 wa TAMISEMI ulielekeza kwamba ni lazima WDC ijadili na kuridhia, na WDC hiyo ilijadili na ikaridhia. Lakini kwa ngazi ya halmashauri, kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira nayo ilikaa tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2021 na kuweza kupitisha kwamba kata Magugu iwe mamlaka ya mji mdogo. Na vile vile katika baraza la madiwani lililoketi tarehe 29 mwezi wa 4 2021 nalo liliweza kuridhia maombi haya. Kwa hiyo kwa mujibu wa mwongozo inatakiwa swala hilo lipitishwe katika kamati ya ushauri ya wilaya kwa maana ya DCC.
DCC iliweza kukaa tarehe 6 Disemba mwaka huu 2021, ambayo nayo iliweza kupitia vigezo vinavyohitajika kuanzishwa kwa mamlaka ya mji mdogo. Lakini ilionekana kuna vigezo hasa viwili vya kuwa na mpango kabambe wa uendelezaji wa miji, lakini na vile vile kuwa na 30% ya viwanja vilivyopimwa katika eneo hilo. Kwa hivyo vigezo havijaweza kufikiwa, lakini kamati ya ushauri ya wilaya iliona kwa kuwa halmashauri bado ina mpango wa kuendelea kupima hasa eneo la Matufa, kwa sababu halmashauri imesaini mkataba wa kupewa mkopo wa kupima viwanja katika eneo la Matufa na Bashnet. Na Matufa pale ni sehemu ya kata ya Magugu. Kwa hiyo viwanja hivyo vitapimwa na hivyo kupelekea kupata hiyo 30%. Kwa hiyo kamati ya ushauri ya wilaya iliweza kupitisha na kuruhusu kwamba tuilete katika kamati ya ushauri ya mkoa ili iweze kujadili, na kama itaridhia basi mkoa uweze kuwasilisha jambo hili kwa waziri mwenye dhamana wa serikali za mitaa, ili na yeye aweze kama ataridhia atoe hilo tangazo la kuanzishwa kwa mamlaka ya mji mdogo wa Magugu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vigezo hivi ni kama vilivyoambatanishwa kwa wale ambao tayari wana hili kablasha, tumeambatanisha hapo nyuma kwa jinsi ambavyo utafiti. Vigezo ni kuwa na kata zisizopungua 3, kuwa na idadi ya watu wasiopungua 50,000, kuwa na eneo lisilopungua kilomita za mraba 150, kuwa na vitongoji visivyopungua 30, kuwa na viwanja vilivyopimwa ambavyo ni 30% ya eneo lote, kuwa na mpango kabambe wa uendelezaji wa miji kwa maana ya master plan, kuwa na huduma zifuatazo: shule ya sekondari, kituo cha afya, mahakama ya mwanzo, na vilevile kuwa na soko pamoja na maduka ya rejareja yasiyopungua 20, kuwa na makao makuu ya kata au tarafa, na mwisho kuwa na huduma za polisi. Kwa hiyo ukiangalia vigezo vingi vinakidhi katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, naomba kuwasilisha.
Asante kwa kutufuatilia. Mimi ni John Walter.